Timu zilizoandika ushindi mkubwa wa mabao 6-0 dhidi ya GRF kutoka Djibouti. Kama ambavyo umemsikia kocha wa Djibouti ametoka sasa, naye tutampa nafasi aelezee kuhusiana na timu yake ilivyofanya. Coach, winning six for the first time after you came from lose. How do you feel and how did you change your team to become different in playing style through this formation of 1-4-3-3?
Yeah, tajaribu Kiswahili kidogo.
Jambo zuri sana.
Kweli tu mechi yetu ya kwanza tulifungwa mabao 6-0 ya kwa mzuri, lakini tumerudi kwenye dressing room tukajaribu kurekebisha makosa na tume bounce back. Tumekuja na tumepata ushindi huyu. Leo tumekuja na 4-3-3 na tunakaisha namba 6 moja. Yeah, yani tunataka numbers mbele. Na kwa kweli tumejaribu kupata mabao. Tunajaribu kucheza mpira kwenye speed. Tumejua opponents yetu, yani au technically wako wazuri, lakini physically au dhaifu kidogo. So tumejaribu kucheza pressing game, high pressing game na kukimbia sana, kuweka boli mbele na kukimbia, yani wachoke mapema, na tumefaidika, tumepata goli 6.
Miriam na Deborah wameonekana kuwa tofauti kidogo ukilinganisha na game iliyopita. Hata kwenye hiyo high pressing wameonekana wao ndio wanakimbia zaidi. Labda nini uliwaambia kabla ya mchezo wa leo ili kuonekana tofauti na walivyofanya?
Zaidi au wachezaji wote psychological, hata ya mechi ya kwanza psychological hao walikuwa iko down. Lakini tumeongea sana na hawa na nafikiri mentally wakarudi juu. Yani game ya kwanza walikuwa chini kabisa. Yeah, tumeongea nao sana na tumebahatika wakacheza vizuri leo.
Mwenye swali?
Kwa kweli au tumekuja kwenye CECAFA hapa, hatuja kuja na pressure mingi zaidi. Yani ni mara yetu ya pili kucheza na tunataka wachezaji hao wawe na ujuzi. Unaona? Sasa kitu kubwa sasa ni kutoa pressure kwao. Wala tunacheza Simba ama tunacheza nani, hakuna pressure. Nakuja kucheza game plan yetu, tukifanya game plan tunakuja tunacheza na game plan yetu. Sasa matokeo yenyewe tutapata kwa uwanja ndio tutaplan tena, lakini hatuna pressure yenyewe. Tunakuja tu kucheza boli kama kawaida.
Wakati
Yani ni game ndio itategemea. Tunakuja tunajua Simba ni wabingwa wa Tanzania na wamecheza wakachapa Uganda magoli 2-0. Hiyo yote tuko nayo kwenye mafikirio, lakini kitu muhimu kutoa pressure. Yani ukiweka pressure kwa wachezaji wanaweza wakapotea mchezo.
Kocha anasema ukitoa pressure kwa wachezaji wanaweza kupotea mchezoni kama ulivyomsikia. Mechi yao inayofuatia ni dhidi ya Simba ambao watakuwa wakijaribu kushinda baada ya Simba kuwa wameshinda mechi mbili, wameshinda mabao 8 baada ya kushinda 6 na baadaye mawili. Leo tuna na ukumbuke michuano hiyo itaendelea tena kesho kwa ambao wamekuwa wakifika Chamazi, wamekuwa wakishuhudia burudani nzuri sana. Kwa hiyo tuambie na wengine wanaofuatilia kupitia Azam TV na wanaopata nafasi ya kufika uwanjani kuendelea kuifuatilia michuano hii ambayo tumepata bahati inafanyika hapa jijini Dar es Salaam. Ni michuano ya kuwania kufuzu kucheza ligi ya mabingwa Afrika kwa ukanda wa